Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Naishi vizuri na majirani zangu. Na sio majirani, hususani dunia nzima na nchi nzima Tanzania ninavyoishi nao. Kwa sababu na sasa hivi nadhani nchi kama Tanzania ukimuuliza Dulla Mbabe, hata mtoto anayejua kusema, anayejua kuongea tu, akajua kusema fulani fulani au nini nini nini, ukimuuliza kuhusu Dulla Mbabe atakwambia anamjua.
Ili jina la Dulla Mbabe lilikujaje kujaje?
Basi tu nijikuta tu automatically kwenye mishemishe zangu hizi za ngumi ngumi, na kipindi naingia kwenye ngumi za kulipwa nilikuwa nafanya kazi zangu pale Morocco, kwenye Morocco ya Oysterbay pale. Nafanya kazi zangu, kuna mtu mmoja anaitwa Shomari au aka Zabwa, ndio akaniita jina hilo Dulla Mbabe. Kwa hiyo nikajikuta from nowhere Dulla Mbabe, Dulla Mbabe mpaka hivi leo. Mimi kwa kifupi sio Kinondoni tu, mimi naiwakilisha mkoa wote wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa sababu Kinondoni mimi watoto wangu wote nimewazaa nikiwa pale Mwana Kinondoni. Naishi Kinondoni Mwananyamala, kata ya Makumbusho, ndipo nakaa chini ya jimbo la Mheshimiwa Abbas Tarimba, ndio nakaa hapo. Na hata leo kazi zangu hizi hapa za ngumi bado na makazi yangu pale Mwananyamala. Kwa hiyo niko na makazi yangu na labda najiandaa na mechi na kama Mwananyamala naendelea na shughuli zangu zingine, nikimaliza mechi nipo kwa jimbo hili hapa. Hii ni wilaya ya Ilala. Ni jimbo la Ukonga. Ya, nipo kwa jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala. Yaani uko sasa hapa ni kwangu binafsi. Kule Mwananyamala ni kwetu wote. Ya, kwa familia. Lakini hapa ni kwangu binafsi. Hii ni nyumba yangu. Nimejenga kwa mikono yangu, nimejenga kwa kupambana kwangu na ushauri wa watu pamoja na mke wangu akitumia energy yake nyingi, au Waswahili wanakuambia nguvu zake nyingi, na akijaribu kufinya hela sometimes ukavandala imetoboka, huku umeacha labda laki kwenye meza, lakini mke wako anaificha. Mwisho siku tumepata kibanda kama hiki, tunaishi, tunafurahi.
Wewe kwa upande wa ulingoni unamkubali bondia gani kitanzania hapa kibongo bongo?
Nasibu Ramadhani, ya, ni bondia mzuri, ana siri zote. Na kuna bondia mmoja pia yupo pale na Kozi Camp. Na Kozi Camp yupo kwa Lamajaa. Ni bondia mzuri naye. Namkubali sana, namuelewa.
Sasa na lifestyle bila shaka utaniambia Mwakinyo.
Jafet Kaseba bana.
Akasema kitu
Mwakinyo ni ndugu yangu. Mwakinyo ni ndugu yangu, lakini ni mshikaji, ni ndugu yangu. Tunashauriana kadha na kadhaa na mipango yote inaenda. Hata mimi kipindi fulani niliwahi kumbeba, naye sasa hivi anaongeza, anaonyesha nguvu zake kwangu. Kwa hiyo ni watu ambao tunategemeana. Lakini full style ambapo ya mtu anoishi ambaye nimemuona na namfuatilia na nampenda, na mimi endapo nije niishi maisha kama, kwa sababu sio kwa hujawahi kusikia skendo yake na yote. Hujawahi kusikia kuvuta bangi, hujawahi kusikia kunywa pombe, hujawahi kusikia kukaa maskani, hujawahi kusikia kupigana na mtu, hujawahi kusikia chochote kile. Yaani kwamba hiyo full style yake Kaseba kama Kaseba ni nzuri mno, ambapo mimi naipenda sana mbele ya safari nije niishi naye kama anavyoishi yeye, au na mimi najitahidi niishi kama anavyoishi yeye.
ni bila shaka kwanza ulipata ujumbe wa Hassan Mwakinyo wakati unapoteza pambano, aliwa wahasa wa Tanzania na hasa wapenzi wa mchezo wa ngumi kwamba kupoteza ni sehemu ya mchezo, lakini pia watu wasiendelee kuzungumza, baadhi ya watu wasizungumze lolote ambalo sio zuri, kwa sababu wanaweza wakapatikana bondia ambaye ukampiga afu ukaambia akapata bondia kiazi. Si unajua zile. Wewe ujumbe namna ile ulikupa nguvu kwa kiasi gani ujumbe wa Hassan Mwakinyo?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amewaweka wazi wa Tanzania kuelewa nini kipo, nini kinafanyika na nini wakiongelee na nini wasikiongelee. Kwa sababu mabondia, mimi na imani Watanzania wengi wana kasumba tofauti tofauti. Unaweza ukapanda ulingoni ukampiga mtu knockout ya kwanza au ya pili au ya tatu, ukaambiwa yule kaitwa ndizi nyama bana. Lakini siku tena kazi ngumu, yule hajui ngumi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mimi nimeshazoea Tanzania na nishazoea wenye maneno maneno. Kwa hawanipi pressure, mimi bado naendelea na kazi zangu. Kwanza uzuri wake mimi siishi kwa maneno ya mtu. Mimi naishi kwa vitu hivi viwili au vitatu. Cha kwanza Mwenyezi Mungu, cha pili wazazi wangu, cha tatu mimi na mke wangu na makocha zangu na watu wangu wanaonipenda kwa dhati, ambapo napambana nao kwenye shida na raha, kama meneja yangu Saidi Bakwata, ambapo tunapambana sana kwenye shida na raha.
Kwa hiyo hayo mambo mengine, mwingine akisema hivi, mwingine akisema hivi, kwa sababu unaweza kwa sababu sili kwake, silali kwake, sivai kwake, sifanyaje kwake. Mimi nina maisha yangu kujitegemea mimi kama mimi. Umeshaelewa? Alafu unaweza kukuta mtu mwingine anaongea vitu kama hivyo. Unaweza ukakuta mimi naishi maisha mazuri kuliko yeye. Ukakuta yeye anaishi maisha ya miayusho, mimi naishi maisha mazuri. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Umeshaelewa? Kwa hiyo sasa mimi siwezi kuishi kwamba kisa fulani amesema hivi nikamchukulia huyu jamaa kwa sababu amesema hivi basi sikubali basi no, never, never. Mimi naishi nipendavyo mimi.
Na pengine ushirikiano wako na mabondia wengine wa Tanzania upoje, yani mara baada ya mchezo au hata kabla ya mchezo, katika maisha ya kawaida ushirikiano wenu unakuwaje?
Ushirikiano wetu sisi ni mzuri. Sina bifu na mtu, sina ugomvi na mtu, sina matatizo na mtu wala nini. Mimi sidhani kama kuna mtu labda nina ugomvi naye, labda nina chuki naye katika upande wa mabondia au sio upande wa mabondia. Mimi niko na moto. Atakayekuja bondia yote kwa staili yoyote, na ndio maana nampenda Kaseba. Unajua Kaseba hata ukienda kwake ukipiga makelele anaweza akapiga makelele chumbani kwake. Alafu unaweza ukaja kwa kistaarabu naye akakupokea kistaarabu kuliko hata wewe ulivyokuja. Kwa hiyo ndiko hivyo. Ndio maana hata mimi sidhani toka nimeanza ngumi, nakumbuka mwaka 2010 nimeanza ngumi za kulipwa. Hujawahi kusikia kesi mimi nimepelekwa polisi kwa sababu nimempiga fulani au nimegombana na fulani au nimemtukana fulani. Yeye ndio nilivyo. Kwa hiyo mimi nawapenda wote na nawakubali wote. Na nawapenda sana wale walionipinga. Yaani mimi nawapenda kuliko wasionipinga. Kwa sababu mpende adui yako ili akuonyeshe njia ya kupita. Kwa sababu kama utamchukia adui yako unaweza ukakosa njia ya kupita. Yes. Kushindwa na sare. Ila ukiona huyu Dulla Mbabe bwana amekosea bana. Anyway, mimi ndo kabidhi gloves. Mimi ndo kabidhi gloves. Ili ukaone changamoto ilikuwa ulingoni. Alafu ukishuka tutaongea ili utaelewa kule panakuwaje. Yeah. Mikataba ina changamoto nyingi. Mikataba ina changamoto kwamba unatakiwa ubadilishe opponent ni masaa 24 kabla. Hata siku tatu ni masaa mangapi? Si zaidi ya 70. Kuna na njia gani ya kuachana na hiyo fight? Mchezo wa ngumi mimi ndo ninapigana. Mimi ndo ninapanda ulingoni. Mimi ndo najua hasara, mimi ndo najua faida. Faida yake naijua kwa sababu faida yake kwanza ni mtu ambaye nimetembea Ulaya kuliko watu wanavyochukulia. Yaani kuliko watu wanavyochukulia. Yaani nimetembea Ulaya yote. Ukiangalia Uingereza, Marekani, sijui wapi wapi, nimefika hadi visiwa fulani Panama kwa kula starehe. Nimefika. Lakini faida yake nimezunguka huko. Faida yake sasa hivi na kwangu na nyumba hii japokuwa sio kubwa ya kawaida nayo. Wewe unafikiria baba nyumba kuna mtu atakuja kunipigia hata nikirudi saa 8 usiku mimi hapa sometimes zako nafunguaga tu sabufa hapo. Saa 8 kuna mtu jirani akatoka akaja kuniambia eti zima muziki. Haiwezekani tena kupiga huyo afu ile ndio kashtaki. Kwa sababu nipo kwangu, sidaiwi kodi. Na faida yake na maeneo kama hivyo nayo. Na sio hapo tu, pembezoni pia, pembeni ambapo napo kwa sababu kama hapo nimechukua hapo ile unajua hapo kwe sawa kwa Dulla Mbabe naweza kushangaa nikaamua tu siku nikapiga ukuta nikajenga gym la kutosha. Kwa hiyo yani mchezo ngumi ipo siku mimi mwenyewe mimi ndo nitasema kwa waandishi wa habari kwamba mimi naacha boxing. Lakini sio mtu tu yazunguke kaandika kweli kweli. Kuna mtu ameandika kwenye gazeti nadhani la Champion, nadhani Imani Makongoro. Ila ninachotaka kusema kwanza ni marufuku. Tokea siku nilipata ile story yake, yani kwamba simu yake anapiga sipokei, na asiendelee tena kunipigia simu kwa sababu nitamjibu kitu ambacho atajisikia vibaya. Yeah.
Mchezo wa ngumi ni sehemu ya maisha yetu, kwa maana kwamba wewe ni sehemu ya maisha yako na maisha yanaenda kupitia mchezo wa ngumi. Ikitokea nafasi ya kurudiana na Twaha Kiduku, ikitokea nafasi hiyo, nafasi ikitokea, unakuwaje? Unakuwa uko tayari ama kwa sababu sijajua zaidi hapo kwamba
Unajua ndugu mwandishi, unatakiwa ufahamu kitu kimoja kwamba mchezo wa ngumi ni biashara. Wazungu wakwambia this is a business. Endapo donge nono litakuwepo baoni, watu watafanya kazi.
Kama hujalizika, lakini kwa mawazo yangu mimi nilikuwa naona sioni sababu mimi kupambana mimi na Watanzania. Kwa sababu tuendelea kupambana vita vya ndani. Unajua vita vya ndani ni vigumu sana, ila vita vya nje ni vyepesi. Hata kupambana vita vya ndani sioni sababu hiyo. Mimi nilikuwa naomba wadhamini, mapromota, baadhi ya blog, TV zote Tanzania, mtuletee mabondia kutoka nje tucheze nao. Sioni sababu ya usiku kupambana nyewe kwa wenyewe. Yaani ukiona mimi ukweli mimi
Yaani ukiona kwamba Dulla Mbabe kapoteza kiboya,
hapo hafai. Anyway, gloves ninazo, ring boot ninazo, gum sheet nitakununulia mpya kwa sababu tukashare gum sheet. Na kununulia mpya kila kitu, ring boot, bukta, protector, gloves tena nazo. Mimi na gloves nimenunua kutoka Russia pia 5 humo nazo ndani. Na protector mpya karibu ni 3 ndani, na ring boot mpya. Bila iana. Tena nakupa usinirudishie. Nenda navyo.
Ingia ulingoni alafu urudi tuzungumze.
Hapo rudi tuzungumze kwa sababu ngumi, unajua mchezo wa ngumi ni mzuri mno ukifuata masharti yake. Ni mbaya mno ukiukosea masharti yake. Masharti yake ukiyafuata, kwanza achana na fegi, acha kukesha, acha kulala miguu minne, umeshanisoma, acha starehe starehe za ajabu ajabu. Ila ukiendekeza hivyo vitu, umekesha, umelala miguu minne, sijui nini, pombe, sijui sigara, sijui nini, utauchukia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.